Anawaangusha kabisa. Anatumia nini? Ile mamlaka anayo, ule uongozi anao, wala vitu mbalimbali ambavyo anajiringia kwamba nina hivi vitu, wala ujuzi wa maneno ya Mungu. Anaweza kuwa anajua neno la Mungu sana, lakini akawa analisoma opposite, anabonyeza wengine chini kwamba neno linasema hivi, analitafsiria kama vile tamaa za mwili wake upo, alafu anawaangusha wengine, na iko anatumia hili neno la Mungu. Wapendwa, tuwe macho, kwa sababu kumjua mtu aliyeitwa na Mungu ni vigumu, lakini pamoja na Roho wa Mungu tutawatambua, tutawajua kwa matendo yao, tutawajua, tutawatambua pamoja na Roho wa Mungu kutufunulia na kutuambia huyu ni wangu, usiwe na shaka naye. Kwa sababu ulimwengu wa leo hakika ni watu wengi ambao utakutana mtu anaanza kuwaogopa, utakutana watu wengi wanaanza kuogopana katika kanisa, hata kama mnaomba chumba kimoja, hata kama mnaomba kwenye kanisa moja, lakini akikupatia chakula huwezi kukikula na amani. Akikukaribisha, yani unabaki na mashaka mashaka. Kwa sababu gani? Haeleweki kama ni wagizani wala wanuruni. Ndio maana Yesu Mungu akasema, usipokuwa baridi wala moto nitakutapika mimi Mungu utoke kinywani mwangu. Maana Mungu alijua kwamba wako wale watu ambao ni wavuguvugu, hawaeleweki eleweki. Sasa ikiwa Mungu alijua usipokuwa wewe, alisema kwamba usipokuwa baridi wala moto nitakutapika, na yeye ndiye anayeona moyo wa mwanadamu. Sasa mimi na wewe je? Ndio maana unakutana makanisani tunashakiana, unakutana makanisani watu wanauana. Na sasa sijakwambia uende tu kiolela eti basi kwa sababu mmekuwa wapendwa kanisani. Biblia inatuambia iweni werevu kama nyoka, iweni wepole kama hua. Kuna mtu anajifanya mpole, kumbe ni mnafiki. Kuna mtu anajifanya yani ni mtu mtaratibu, mtu mstaarabu, na kumbe anatumia akili ya ujanja wa nyoka, anatumia hali ya unafiki. Mimi nilipookoka sikujua kwamba kuna watu kanisani wanaweza kuwa na unafiki. Nilijua watu wote kanisani ni wanasema haleluya, amina, wanampenda Mungu, na kweli wanampenda Mungu toka mioyoni mwao, hawawezi kusema uongo, hawawezi kunafikiana. Lakini nilipoingia sasa dipa katika wokovu, ndipo nilikutana mtu anasoma neno, unakimbia unafanya vile amesema. Mtu anakusomea neno, unakimbia unafanya vile amesema. Kumbe iko na kumanipulate kupitia neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Kumbe iko na kumanipulate wewe kupitia neno la Mungu. Bwana tusaidie sana wapendwa. Bwana tusaidie, tuko katika vita kali. Mtu anatumia mamlaka yake au madaraka yake, anamanipulate wengine kuliko yale madaraka yatumie kwa kuwaleta wengine waje kwa Yesu, lakini anawabonyeza watu wengine na kuwaachia kule nje wapotee. Hii ndio hasara kanisa liko ndani. Mimi niko pasta kwa mfano, yani natumia yale madaraka, hujui mimi ni mtumishi wa Bwana, yani anakushtua, anakutisha, upito naona kwamba hakuna mwingine kama huyu pasta. Yani Mungu atusaidie wapendwa, kanisa liko katika hali ya umaututi kwa sababu ya hawa watu ambao wameingia kanisani wanajifanya kuwa kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Amen. Mungu atusaidie ili tupate kuwatambua na tusiwafukuze, lakini tuwaepuke. Maana Bwana karuhusu viwe hivyo. Hakuna kitu cha kufanya eti wewe ndio utakuwa kuangoa. Mungu anajua siku yao, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba nimeshawawekea siku ya hukumu. Acha magugu na ngano vibaki pamoja, vibaki pamoja, vikomae pamoja, lakini wakati wa kuvuna nitakuja niviachanishe. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili tuweze kuwa katika idadi ya watu hawa ambao wamekuja wakiletwa na Bwana mwenyewe. Ati hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Je, uko katika wale waliojaliwa na Baba Mungu au umejiletaleta tu kichwa kichwa? Ndio sasa wewe unafanya uharibifu katika kazi ya Mungu, katika wana wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Wewe mwenyewe unajijua. Jibu la hili swali unalijua wewe mwenyewe kama uko uliitwa na Mungu, Wala wewe ulijiletaleta tu kanisani, ndio maana uko unaweka wenzako katika vikwazo. Wewe umekuwa kipingamizi katika kanisa la Mungu na katika kazi ya Mungu, umekuwa msaliti. Wewe mwenyewe uko na jibu, unatunza ile jibu kabisa, lakini ukijiswali na kujijibu wewe mwenyewe ujikutane wewe ni msaliti katika wana wa Mungu. Rekebisha, rekebisha, hakika pangali muda kabla ya hasira ya Bwana kukuwakia. Tengeneza, andaa mambo yako, tengeneza mambo ya roho yako, tengeneza behavior zako, sahihisha njia zako, sahihisha mwenendo wako na tabia zako, na Bwana atakuhurumia na atakufanya kuwa kiumbe kipya. Lakini ukikaza roho utapatwa na balaa. Ati hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Umejaliwa na Baba kuja kwa Yesu, unatunza jibu. 66 inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye. Kuna wakati unakutana katika madhehebu au katika kanisa, unakutana mtu anasema kwa sababu umemgusia kuzambi yake, umemgusa kuzambi yake, anasema mimi hilo kanisa siwezi kulishiriki tena, kanisa la usutwa, kanisa gani hilo? Lakini asijue kwamba hiyo ndiyo ilikuwa dawa ya kumtibu ili kwamba amgeukie Mwokozi. Amen. Sasa wewe niko naongea naye, wewe mpendwa, ukisikia wanakugusia kuzambi yako, huwa unaumia au huwa unakimbia kanisa na yule mtu ambaye amegusa kuzambi yako, au huwa unajipatanisha na Mungu kwa kutubu na kukiri? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Alafu ningekutakia kama unasikia neno linadunga mkono kidole kwa dhambi yako, usimchukie huyo mtu. Yawezekana ndiye mtu Mungu anaona apitie ili kwamba akukumbushe mahali umeanguka, mahali unaposhindwa, ili kwamba uweze kurekebisha mambo ya maisha yako, ili kwamba uweze kutubu. Usimchukie huyo ambaye amegusa dhambi yako. Mpende, kwa sababu yawezekana Mungu ndiye, Roho wa Mungu ndiye anamsukuma huyo mtu aguse sana, ahubirie sana kwa dhambi yako ili uweze kutengeneza na kuiacha. Lakini watu wengine nakutana, wanapita wanahama kanisa. Hilo kanisa linahubirigi kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya kuvaa suruali, kwa ajili ya kuvaa kola. Mimi hilo kanisa kweli hatuwezi wezana nalo. Wewe hukuitwa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Wewe hukuitwa na Mungu kwa kumjia Bwana Yesu. Upinge usipinge, uniangalie kijicho, lakini nimekuambia ukweli. Na wala ukweli huwezi kuunguzwa hata unapitishwa kwenye moto. Amen. Amen, amen. Lakini jitahidi wanapogusa kwa dhambi yako, tengeneza na uache, na Bwana atakusamehe, na Bwana atakufanya upya. Amen. Na Bwana atakuandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lakini ukifanya moyo mgumu, basi jua tu utaamburasia jehanamu, utakumbatia jehanamu kabisa, nayo itakukumbatia na itakumeza. Lakini lengo la Mungu sio kwamba tuelekee jehanamu. Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya, iliwekwa pale kwa sababu ya kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi, sio kwako wewe mwanadamu. Lakini ukiasi Mungu utaelekea jehanamu. Bwana tuhurumie sana. Ati wakati Yesu aliwaambia haya maneno, eti watu wengi wakajielwanye sasa na Yesu. Wakarudia nyuma, wakakimbia, wakakimbia kabisa, wakarejea nyuma, wakarejea sababu wamenisema dhambi yangu, basi mimi natoka hili kanisa, basi mimi sitajiunga nao. SK, si neno la Mungu linasema, wengine wanajifariji, neno la Mungu linasema usihukumu sije ukahukumiwe. Yeye anaanza kunihukumu kwa nini sasa? Kama wamedunga kidole kwa dhambi yako, hiyo ni bahati yako. Roho wa Mungu huyo anataka ujirekebishe. Hapana kuumia, hapana kukwazika. Maana najua ukweli huuma sana, lakini hata kama unauma, jitahidi ujifungue ili kwamba uwe huru katika damu ya Yesu Kristo. Yesu sasa alipoona maneno yanawagonga mioyoni, wanarejea nyuma, wanakimbia, wanakimbia kama vile watu wanavyokimbia kanisa, wanakimbia. Mimi nilikuwa najua takuwa nasema tu shida yangu kidogo tu wananiombea, Nikigonjwa tu kidogo wanakuja kuniangalia nyumbani. Wewe sasa ulishagawahi kuangalia watu wangapi nyumbani kwao? Ukijisikia kwamba na wewe nakuhukumu, basi sema kwamba hata kama hawakuja kunitazama nilipokuwa mgonjwa nyumbani, basi na mimi siangaliaji wagonjwa. Yawezekana na mimi nipate kujifunzia hapa kwamba niwe natazama wagonjwa ili nao nami nikipata shida waje kuniangalia. Na neno la Mungu linasema tusiwaangalie wagonjwa kwa sababu na wao walikuja kutuangalia, kwa sababu huwezi kupenda mwenzako kwa sababu ni Mkristo mwenzako umupende, basi utakuwa umefanya nini sasa? Maana na wapagani nao hushare ule upendo, hufanya hivyo hivyo. Sasa inatubidi kupenda wale ambao wangali dhambini. Amen. Ili kwamba tuwaonyeshe upendo wa Mungu, tuwaonyeshe upendo wa watoto wa Mungu. Amen. Yesu alipoona sasa wanarudia nyuma, yale maneno yamewasuta, yamewagusa moyoni, akawageukia sasa tena shara wake wale sasa waliochaguliwa, walioitwa na Mungu kumjia Yesu Kristo. Wale ndio wanakumbana na matatizo na maprobleme magumu kanisani, anasema sitoki hapa, sitabanduka kwa hili kanisa, sitabanduka kwa Yesu Kristo, sitabanduka mu mikono ya Mungu. Amen. Unasema huyu mwenyewe anakutana na hizi zoruba zote, sasa yeye anang'ang'ania hapa, anajua ameitwa. Ndio maana sasa ukikutanana na shida kali, lakini hauachi kumtaja Yesu, hauachi kumpenda Yesu, hauachi hata kumtumikia Yesu, na hauwezi acha kumpenda Yesu na kumshuhudia. Amen. Wale wanafunzi Yesu alipowageukia akawaambia na kuwauliza, je, na nyinyi mnataka kutawanyika mwende? Petro akasema, hili ndilo linalokuonyesha huyu ni mchaguliwa wa Mungu, huyu ameitwa kuitangaza injili ya Yesu bila kuigiza. Amen. Akasema, tukuache wewe Bwana Yesu, tuende kwa nani tena? Juu kwako ndo tunapata maneno yanayotupatia amani, utulivu, usalama, uwepo, ushindi, kila kitu. Unapotamka tu maneno yako, hata wengine wanakuazika, sisi hatuwezi kukuazika, kwa sababu maneno yako ndio yanatupatia uzima, kwa sababu maneno yako ndio yanatufariji. Hata yamefukuzwa, wengine wamefukuzwa na hili neno lako, lakini kwetu sisi tulioitwa ndio yanatupatia uzima, ndio kioo kinatupatia kujiangalia kwamba oh, nimekosea hapa, hapa nimekosea hapa, sijafanya vizuri, nirekebishe. Bwana tusaidie sana. Usiwe mtu wa kuhamahama makanisa, usiwe mtu wa kukimbia kimbia. Hapana. Ndiyo Biblia inatuambia tukajitenge nao. Unaweza kujitenga nao ikiwa kama unaona hapa kweli hapana usalama wangu wa kiroho, jitenge nao. Biblia inaturuhusu hivyo. Unaweza kwenda kwa lingine kanisa ukakutana sasa ndio liko west, yani liko tabani sasa ya ubani. Usisikie haya kwamba basi acha nikale hivyo hivyo tu nikapambane nazo nikaangukie humo humo. Ondoka uende tafute mahali pengine. Na zaidi tunajua kanisa lililokubaliwa, lililo safi ambalo Biblia inatuambia ni hili. Hata kama wanaweza kufunga majumba ya makutanio, hawa watemwe ndio wanajuaga kusema kwamba kwenye jumba la kukutania. Hili ni jumba la kukutania, lakini kanisa sahihi ni hili. Ndio maana wakifunga kanisa, wewe mwenyewe kwa sababu ni hekalu tayari, roho yako ni hekalu la Mungu, utaomba, utaimba, utaabudu, utatukuza, utasifu Yesu na Roho wa Mungu atakutumikisha. Amen. Na ikibidi kwenda kwenye jumba sasa la kukutania, ndio tunaita kanisa, ni sawa, uende kule. Lakini kanisa la kwanza ni hili, ni roho zetu. Amen. Ndio maana tunaambiwa tulilinde hili kanisa, hili hekalu tulilinde sana. Bwana tusaidie sana. Hata kama unakutana na matatizo na magumu, usimwache Yesu mpendwa. Ndio maana Petro alisema kwako ndio tunapata maneno yaletayo uzima. Hatuwezi kukukimbia kama hawa, hatuwezi kukuacha, hatuwezi hata iweje. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie ili tuwe kama vile mitume wa Yesu walivyogangania Yesu Kristo. Hata walikutanana na nini magumu, hawakumwacha Yesu. Wengine walikimbia, lakini wao hawakukimbia kwa sababu walikuwa wameitwa Na walikuwa na ile haja ya kumfuata Yesu mpaka mwisho, ingawa kuna wakati mwili ulikuwa unawasumbua, wanasema Bwana, nitakufuata hata kufa. Petro akakuya kumkana Yesu, lakini alikuwa bado angali na ile mbegu ya kumpenda Mungu ndani yake. Ndio maana alirepent, ndio maana alitubu, akasema, akalia kwa uchungu, Bwana, nimekukosea, nimekukataa mbele ya watu. Lakini Bwana alimsamehe kwa sababu aliona ile kuitwa ndani ya Petro. Nasi tuwe namna hiyo ili tumfurahishe, ili tumpendeze Bwana Yesu. Neno linaongeza kutuambia kwamba Yesu akawajibu, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Je, mpendwa unayenitazama, katika wale walioitwa, wewe ni mmoja wa thenashara walioitwa kwa kufanya mambo mema, au na wewe umejikuta umeitwa kama vile Yuda alijikuta naye yuko katika miongoni mwa thenashara, lakini aliitwa yeye ni shetani tangu mwanzo. Yesu alimtambua kwamba huyu ndiye mwana wa kuasi atakuja kunisaliti. Kweli ukijicheki matendo yako, wewe si shetani? Ukijicheki na kujichunguza namna unavyoenenda, hata kama umemaliza miaka 40 kanisani, ukijichunguza matendo yako, matumikio yako, mavalio yako, namna unavyojishika, namna unavyochukulia wengine, je, wewe si shetani katika hilo kanisa? Je, wewe si ibilisi katika hilo kundi? Bwana tuhurumie sana. Jibu unalitunza wewe mwenyewe kabisa, jibu unalitunza. Ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu au wewe ni shetani katika hilo kundi, wewe unajijua wewe mwenyewe. Maana Biblia imetuambia kwamba ni Mungu tu na mwanadamu mwenyewe ndiye wanajua nini anayoyafanya kwa moyo wako. Ni mtu mwenyewe na Mungu ndiye anajua. Mimi kweli ni mzinzi, mimi kweli ni mwongo, mimi kweli ni mchawi, mimi kweli ni msaliti, mimi kweli sio msaliti, sio mwongo, sio mzinzi. Mtu yeye na Mungu ndio wanajuaga sekre ya maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atutie nguvu. Wapendwa, neno la Mungu liko wazi, linatuambia kwamba tujihoji, tunatembeaje katika maisha yetu, tunaenendaje katika kumfurahisha Bwana. Je, sisi tunafurahisha dunia au tunamfurahisha Mwenyezi Mungu? Na huku Biblia inatuambia ya kwamba huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Haitawezekana. Huwezi kusema ninampenda Mungu na dunia. Itakubidi umwegamie umoja sana, uwe kwa upande sana wa mtu mmoja. Ati huwezi kuwa na mabwana wawili. Hapo nadanganya. Hauwezi jere hao watu wawili kuwatumikia na ukawaridhisha wote. Utaridhisha mmoja na mwingine utamuweka chini. Bwana tusaidie sana. Na Bwana atutie nguvu. Je, wewe ni shetani katika hilo kundi? Je, wewe ni shetani mbele ya wenzako watumishi? Maana kuna mashetani katika watumishi wa madini. Yeye akiambiwa hataki, ni mimi kiongozi mkuu, nikisema na nimesema. Maana tumeona udikteta umeingia na katika kazi za Mungu. Bwana tuhurumie sana na Bwana tutie nguvu ili kwamba tusiwe watu wa namna hiyo. Ndio maana utakutana Bwana yuko anatuonya, anasema wanaume, ninaona namna mmejikweza sana na kujitukuza. Sikuwaambia muwe hivyo, hapana. Lakini mimi niliwapatia mamlaka, sijawaambia kwamba mumanipulate wengine kupitia mamlaka niliyowapatia au madaraka niliyowapatia. Kipindi kimoja Bwana akanifunulia watangazie wanaume watalia, inakuja siku watalia kama watoto wadogo. Nikaona matetemeko za ardhi, nikaona mavita, nikaona wanaume wanalia. Nikasema sasa hii ndio nini Mungu? Ati hivyo ndio vinakuja. Wanaume, wanawake, watoto watalia, wanasema eti wanaume wanakuwa na roho ngumu, eti wanaume wako kapable. Ati watalia kama hivi watoto wadogo wanalia. Leo tuko tunaviona kwa mitandao. Angalia wenzetu wenyewe wako katika hali ya vita. Unaona mwanaume analia, Karibia utumbo kutoka sababu ya uchungu. Nikasema Mungu tusamehe, tuhurumie. Huwa tunapuuzia maneno yako, lakini lenyewe lilitoka mkinywa cha Mungu jamani, mpaka litatimilika tu. Lakini tusiwe tunangoja mpaka yatimilike kwa sababu ya mioyo migumu. Hapana, tuwe tunajirekebisha mapema. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti Bwana kawaita hawa tenashara, akamuweka naye shetani, akamuita na shetani aje katika wale. Ndiyo Yuda shetani. Imagine mtu anaenda kanisani lakini ni shetani. Ni Yuda wa kuwasaliti wengine, lakini anaishi kanisani. Yeye tu ni kuangalia mwenyewe alikosea, basi anamtangaza. Anaona mwenyewe anafanya vyenye hapendi, basi anaweka kwenye matangazo. Lakini hajioni yeye, hajikagui, anakagua wengine. Hivi ndivyo watu wengi watakavyo baki. Na walikuwa makanisani na walikuwa wamesikia neno la Mungu, na wao walikuwa wametoa neno la Mungu na wakasaidia mioyo ya wengine, lakini wao wasisaidike. Bwana tuhurumie wapendwa. Bwana tusaidie hakika. Hii ndiyo ilikuwa inatuma na mimi nasema Mungu, naomba mimi kwanza uniponde ndani yangu Bwana. Unisaidie kwanza mimi. Mimi sitaki kwenda kuwaambia wengine kwa sababu ninaposoma neno lako huwa nasikia naogopa na kutishika. Isiwe kilalo cha kuwavusha wengine. Ni afadhali mimi nikae nifundishwe, niambiwe, nisiende kuulizwa eti aha, leta idadi ya watu niliokupatia uongozi. Hapo sasa ndio nilikuwa nikifika hapo nasema Bwana nisaidie, mimi ni mwimbaji simple, uniache niwe hivyo hivyo, nisiende kuulizwa watu wengine eti wachungaji wataulizwa idadi ya kundi walilolichunga. Alafu mimi huku na mimi ningali najipiganisha, napigania kuanza maisha yao, ndio niende niulizwe wengine. Mungu nisaidie. Lakini Bwana hutenda namna anavyotaka. Wewe unaweza kukataa kama vile Yona alimwambia eti uende uhubirie Ninawi. Yona akasema excuse me, hapana, hiyo kazi siwezi mimi. Lakini vouloir upa kutaka na kutokutaka, alijikuta yuko Ninawi akishatolewa katika tumbo la samaki, akajikuta anaanza kuwahubiria wana wa Ninawi, na Mungu akarehemu Ninawi. Bwana atuhurumie sana na Mungu atutie nguvu. Ndio maana sio wepesi wa kushotana vidole sana, tusiwe wepesi wa kutaka kuhukumu watu wengine, kuwachota vidole, huyu hafai, huyu anafaa. Mungu ndiye anajua mwenye anafaa na mwenye hafai. Lakini zaidi tujicheki, tujichunguze maishani mwetu, tusijikute tuko mashetani katika kazi za Mungu. Tusiwe Wayuda wa kuwasaliti wengine katika kazi ya Mungu. Maana Yuda tunajua, kila mmoja wetu anajua mwisho wa Yuda uliishia wapi, ni mbaya. Ingawa alikuwa katika tenashara wale 12, lakini yeye mwenyewe kaondolewa, wakabaki 11. Ule umoja akaenda kujitundika na akamaliza vibaya. Kumbe mtu ukiwa na roho mbaya ujue utamaliza vibaya. Ndio maana hilo kanisa halikusaidii kitu chochote, lakini inayokusaidia ni hii matendo kwanza yako. Haikumsaidia Yuda mwenyewe alikuwa katika tenashara 12 wa Yesu. Aliona ishara ambazo Yesu alitenda, alijua masekre zenye Yesu alikuwa anaambia wale wanafunzi wake, lakini take alikuwa na roho mbaya. Yeye ndo alikuwa kutoka, akajivumbula 12, akajitoa emo, akamsaliti Yesu. Haijalishi uko kanisani, haijalishi unahubiri, haijalishi unaimba, haijalishi unatabiri, lakini jichunguze kwanza na wewe moyoni mwako, niko sawa mbele zako Mungu au la? Ili nisiwe kilalo cha kuvusha wengine. Je, Mungu niko shetani? Je, Mungu niko Yuda? Je, niko na wasaliti watu wako? Je, niko na saliti watumishi wako? Je, niko na saliti watoto wako? Mungu nisamehe, nisaidie, ili nisiwe kama Yuda ambaye alishiriki kazi za Yesu lakini akaenda kumsaliti tena Bwana Yesu. Na alishaona nguvu zenye Yesu iko nazo, anafufua wenyewe wanakufa, lakini akaenda kumsaliti juu ya pesa 30. Bwana tusaidie na Bwana tuhurumie, ili kwamba hakika tusiwe mashetani, tusiwe na mioyo ya Wayuda mahali popote tunapokuwa, hata katika familia, hata katika kanisa, hata katika nafasi zozote tunazojikuta, tusiwe mayuda, tusisalitiane wana wa Mungu. Acha tuangalie neno la Mungu ili tuweze kumalizia. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa no. Mathayo sura no, sorry, samahani. Mizali, tunasoma kitabu cha Mizali, samahani wapendwa, tunasoma kitabu cha Mizali sura 16 mstari wake wa 4. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje juu ya watu wabaya, ili kwamba tuwe makini, tusije tukawaza kuwa kanisani ndio vitatusaidia na kumbe tuko na roho mbaya, tuko watu wabaya. Tusije kukutana tunatimiza neno ambalo lilishaonywa tayari katika Biblia Takatifu, lakini tufanye kitu tukiwa tunajua kweli, tunahakikisha hiki tunachokitenda kiko sambamba na neno la Mungu. Mizali 16 mstari wa 4 inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Amen. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie. Je, uko katika hawa watu ambao wamekuwa prepare, wametayarishwa ili kwa wakati wa ubaya wakatende ubaya, au uko katika wale ambao wana moyo wa kunyenyekea kama vile Petro alipoona ameshamsaliti Bwana Yesu mara tatu kabla ya jogoo kuwika, akalia kwa huzuni akasema, Yesu, najitambua, lakini nilikuwa na upendo wako, nilikuwa na upendo ndani yangu, lakini nimeshindwa. Bwana nisamehe, Bwana niokoe, Bwana nihurumie. Ukiwa mtu wa hivyo, Bwana atakuhurumia. Lakini Yuda aliandaliwa depuis zamani ili akuje kutimiza. Ndio maana alikuwa na ile roho ngumu, hata wanamhubiria namna gani, wanamuonyesha, anajifariji fariji, watanionea, mimi na ukubwa wangu na upasta wangu na cheo changu na nini yangu, mimi nitubu, watanizoea, wataniona kama ningali natenda zile za. Acha wakuzoee, lakini uokoe maisha yako. Sababu Yuda naye angelikuwa mwerevu na mwepesi wa kutubu, angeenda katubu, lakini kwa sababu ya roho ngumu akafanyaje? Akaenda kujitundika yeye mwenyewe. Bwana tuhurumie, Bwana tusaidie, ili kwamba hakika wapendwa, tujue namna ya kujinyenyekeza kwa Mungu, naye Bwana atatuhurumia na atatupokea. Bwana hataki tuwe na mioyo migumu. Bwana hataki tuwe na ile roho ya kujisimama iko na kuona mimi ni mimi. Hapana. Bwana hapendi washupavu. Alisema kwa neno lake ya kwamba angalia, ukiwa na roho ngumu, ukifanya masikio yako magumu, ati utavunjika ghafla wala hautapata dawa. Mungu atusaidie ili kwamba tujichunguze, tunapojikuta tuko na dhambi tumwendee Bwana Yesu, tutengeneze, naye Bwana atatuhurumia, naye Bwana atatuweka katika zizi la wana wake. Bwana tusaidie ili kwamba tusiwe mojawapo katika wale, sio miongoni mwa wale ambao wamekwisha kutayarishwa wakati wa ubaya wakafanye mabaya yao. Lakini Bwana tumusihi na kumuomba atubadilishe mioyo yetu na matendo yetu, atuweke katika lile kundi, tujikute tuko miongoni mwa wale watu ambao wanajutia dhambi na kuiacha, maana Biblia inatuambia ni kutubu na kuacha. Mungu atusaidie kwa neno hili na Bwana atubariki. Shalom.